Pengine mwanzo tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tumekutana tukiwa salama na tunashiriki katika utoaji wa elimu kwenye kampeni hii ya kuitambulisha ofisi na kujulisha itahusika na vitu gani. Mimi na machache tu ya kusema, mawili matatu hivi. La kwanza ni kumshukuru na kumpongeza sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa nikifuatilia maelezo ya Bwana Barongo, utaona kwamba jambo hili liliasisiwa mwaka 2019 kwenye deliberations za vikao vya bunge, discussions ndefu, mwezi wa sita, mwezi wa saba sheria ikawa enacted. Sasa inawezekana kuna sababu mbalimbali, lakini ni mpaka mwaka 2022 wakati Dr. Samia Suluhu Hassan amekamata hatamu za uongozi wa nchi, ndipo sasa urasmi wa kusukuma jambo hili kwa maana kuanzishwa ikakamilika, na mwaka 2023, 2022 ikafunguliwa ofisi na kuzinduliwa Aprili mwaka huu na Mheshimiwa Waziri Mwigulu. Ni dhahiri inaakisi dhamira yake Mheshimiwa Rais ya kutaka kuona haki inatendeka. Na Bwana Barongo pia amekoti hapa wakati akiwa kwenye baraza la Idi, Mheshimiwa Rais pia alisisitiza kwamba hataki kodi za dhulma. Kwa hiyo inashajiisha kwamba amesukuma jambo hili litokee kwa utashi wake, na nafikiri sio dhambi tukimpigia makofi mengi sana rais wetu kwa ajili ya jambo hili. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri wa kodi ya wilaya. Na hata katika mawasiliano ya kawaida ya ofisi kwa maana ya interaction zetu na jumuiya ya wafanyabiashara wa Dodoma. Baadhi ambayo yamesema ni malalamiko hapa, hata Dodoma tuna experience. Kuna wakati makadirio ya kodi yanazalisha malalamiko hususan kwa startups, watu wanaoanza biashara. Mtu kajitutumua akapata mtaji kwenye familia, akakopa huko na huko, unamkadiria kodi kana kwamba biashara hiyo itafanikiwa baada ya mwaka. Makadirio ya kodi yale, ile elimu pale huwa haieleweki sana. Watu wangetegemea kwanza afanye biashara, na ukiangalia production function kwenye uchumi, not always ukianza leo unaanza kwa mafanikio, si ndio? Mara nyingi ukianza unashuka kwanza, kwa sababu mtaji ume inject, kuna gharama za uendeshaji, wateja una ahadi nao. Kwa hiyo ukianza biashara unashuka kimtaji. Baada ya muda, uzoefu wa marketing na nini and then unaanza kupick. Sasa unanikadiriaje kodi wakati mimi ndo naanza biashara? Mimi binafsi pia huwa sielewi sana hilo jambo. Kwa hiyo ukiondoa kwamba huwa halieleweki, lakini pia wengine wanalalamika wamekadiriwa kodi kubwa. Kwa nafikiri ni jambo jema kwa sasa kuna ofisi ambayo watu hawawezi kulumbana na TRA na mamlaka zetu zingine za kikodi, wana mtu wa katikati wa kumwambia ili yeye aweze kuona namna ya kutafuta kusuluhisha. Lakini pia kuna malalamiko wakati mwingine wa muda ambao hizi kodi zinakusanywa. Wakati fulani nilipata malalamiko ya anasema, sasa mkuu, sawa kodi na sisi tuna utayari wa kulipa, lakini kweli saa 4 ya usiku afisa anakuja anajitambulisha, anatoka mamlaka fulani, anataka kodi. Na wakati huo watu wengine wanashangilia ubingwa wa Yanga sasa, kwa bahati mbaya. Kwa hiyo wamechangamka, wanaweza kufanya vurugu pale, ofisa akafanywa tatizo. Kwani hakunaga muda wa kazi ambao umekuwa defined na serikali. Sawa. Kwa hiyo nadhani kuna mambo haya ambayo mna haja mkaangalie, the what, where, when hizo kodi zinakusanywa, na watu wetu wanalalamikia sana. Na haya mengine uliyosema ya hongo, rushwa, kauli nzuri za watu wetu. Lakini yote kwa yote nafikiri ni kumuunga mkono rais wetu ya kwamba anategemea taasisi itamsaidia kodi ikusanywe iliyo ya halali katika namna ambayo ni rafiki kwa watu, na watu yakifanyika haya watakuwa na utayari zaidi wa kulipa kodi. Kwa hiyo uliongea vizuri Bwana Barongo kuhusu yale ambayo yalibainishwa na kamati za bunge na kadhalika, na sisi kwetu pia yanaakisi.